Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan atafanya safari ya kwenda Korea kuanzia tarehe 30 mwezi Mei mpaka tarehe 6 mwezi Juni. Safari hiyo ina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ziara rasmi kati ya Tanzania na Korea kwa mwaliko wa mwenyeji wake, na sehemu ya pili ya safari hiyo ni kuhudhuria mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika pamoja na Korea. Anafanya ziara hiyo kwa mwaliko wa rais wa Korea. Katika ziara hii, sehemu ya kwanza ya ziara ambayo itahusisha ziara kati ya nchi na nchi bilateral, Mheshimiwa Rais atakuwa na mazungumzo na rais mwenzake katika ikulu ya Korea. Watakuwa na dhifa ya chakula cha mchana na mwenzake, lakini pia watakuwa na shughuli ya kusaini mikataba saba ya ushirikiano katika maeneo mbalimbali, katika maeneo ya madini hasa, katika maeneo ya usafiri wa anga, katika maeneo ya elimu, katika maeneo ya uchumi wa bluu, lakini mkubwa kabisa ni mkataba wa mashirikiano na tamko la kuanza majadiliano ya mkataba wa ushirikiano wa kiuchumi, unaitwa Political Declaration on the Commencement of Negotiations. Lakini pia kutakuwa na mkataba wa kusaini framework mpya ya ushirikiano wa maendeleo wa takriban dola bilioni 2.5. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa sehemu ya kwanza. Tunaamini sisi na Korea tuna historia adhimu kabisa ya mashirikiano ya biashara na maendeleo. Nchi yetu imenufaika sana na msaada na ushirikiano wa maendeleo kati yetu na Korea. Ziara hii sasa na mkutano huu kati ya rais wetu na rais wa Korea itaenda kuimarisha eneo hili na tutanufaika sana kutokana na hii mikataba saba ambayo tutasaini. Kwa hiyo ndio itakuwa sehemu ya kwanza. Pia Mheshimiwa Rais atakuwa na mikutano mingine kati yake na makampuni makubwa ya Korea na taasisi mbalimbali, ikiwemo taasisi zinazohusu maendeleo ya filamu na taasisi zinazohusu utafiti na elimu kama sehemu ya ziara hiyo. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais atatunukiwa shahada ya heshima ya udaktari na Chuo Kikuu cha Usafiri wa Anga nchini Korea katika swala la uendeshaji wa usafiri wa anga hapa nchini. Heshima hiyo inatokana na mambo kadhaa yaliyofanyika hapa nchini. Kwanza, kuimarisha miundombinu ya usafiri wa anga, ujenzi na ukarabati wa viwanja vya ndege, udhibiti wa usafiri wa anga uliopelekea usalama mkubwa katika usafiri wa anga hapa nchini, kushamirisha biashara ya usafiri wa anga hapa Tanzania na kufufua shirika letu la ndege la ATC. Mafanikio haya yametokea kwa haraka katika kipindi kifupi, na wenzetu wa Korea wameonelea kwamba wamtunuku Mheshimiwa Rais heshima hiyo kutokana na maendeleo haya yaliyotokea hapa katika eneo hilo. Kwa hiyo itakuwa sehemu ya kwanza ya ziara. Sehemu ya pili ni ushiriki wa Mheshimiwa Rais katika mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika na Korea. Kama unafahamu, hii si mara ya kwanza kwa Korea kuitisha mkutano huu. Korea kwa miaka kadhaa imekuwa inafanya jitihada za kuimarisha uhusiano wake na nchi za Afrika. Kwa ukubwa wa uchumi wa Korea na kwa mipango yake ya maendeleo, inaonelea kwamba bado haina biashara kubwa na bara letu la Afrika. Kwa hiyo mkutano huu umeitishwa wa wakuu wa nchi za Afrika pamoja na Korea kuangalia namna ya kupanua biashara na uwekezaji kati ya Korea na bara la Afrika. Katika mkutano huu Mheshimiwa Rais atapata nafasi ya kuhutubia ufunguzi wa mkutano, lakini vile vile atashiriki kwenye mjadala wa jopo ambao utafanyika kama sehemu ya mkutano huu. Lakini mkutano huu pia una kipande kingine cha biashara kwamba baada ya mkutano wa jumla na baada ya majopo kutakuwa na mkutano kati ya wafanyabiashara na makampuni makubwa ya Korea na viongozi wa Afrika, ambapo Mheshimiwa Rais pia atashiriki na atatoa maelezo kwa makampuni makubwa ya Korea kuhusu fursa za uwekezaji katika nchi yetu ya Tanzania.